Mtazamaji wa TimesMajira TV, leo tumetembelea katika klabu ya soka ya Simba ambapo klabu hiyo imefanya maandalizi ya mwisho mwisho kuelekea mchezo wa ligi kuu siku ya Jumapili dhidi ya Biashara, ambapo mchezo utapigwa uwanja wa Mkapa majira ya saa 1 usiku. Sasa Simba itarejea nyumbani kwa mara ya kwanza tangu kuanza kwa msimu mpya wa 2020-2021. Hii ni mara baada ya kukusanya alama kwenye mechi mbili walizocheza hapo ugenini. Akizungumza na TimesMajira TV, kiungo wa Simba mchezaji bora wa msimu uliopita amesema haya hapa.
The game is going to be a tough one, but we know what we're supposed to do.
Mchezo wa Biashara utakuwa mgumu. Wanawaheshimu Biashara ni timu nzuri, lakini wanajua nini cha kufanya na wamejiandaa vizuri kabisa.
And as you have seen, we've been preparing for this game this whole week. So we hope for the best. I'm sure by the time the game will start, we'll all be ready.
Katika hatua nyingine, kiungo huyo wa kimataifa wa Zambia amesema sababu kubwa iliyowafanya wasifanye vizuri kwenye mchezo wa Mtibwa ni changamoto ya ubovu wa viwanja, lakini mchezo ujao wana uhakika watafanya vizuri kabisa kutokana na uzuri wa uwanja wa Mzee Mkapa na watakuwa na faida ya kucheza uwanja wa nyumbani.
Yes, for sure, it will be an advantage. The last game we played against Mtibwa, the pitch was actually very bad, and I was very disappointed knowing that we are in a phase where we want to improve the Tanzanian league. So such kind of pitches will not help us in any way. We need to work on the pitches, and that will help us to get to where we are going. But like you have said, playing at Mkapa Stadium, it's an advantage to us. But let's also not forget that this time around, the home advantage doesn't count so much. So we need to work for what we want. We need to prepare adequately, and we need to push ourselves. We need to do the best that we are supposed to do.
Kwa upande wake, kocha wa Simba Sven amesema kikosi chake kipo vizuri na maandalizi yameshakamilika na kutakuwa na mabadiliko makubwa sana ya uchezaji tofauti na mchezo wa awali, yaani wa nyuma, kwani hata hali ya uwanja itakuwa rafiki kwao. Pia kocha huyo amefafanua suala la kukosekana kwa mazoezini kwa mshambuliaji Charles, ambapo ilimfanya ni matatizo ya kifamilia tu.
No, this week some guys had some individual problems or family problems. Ilanfya traveled home for 2-3 days. So he's taking care of some family issues.
Vilevile Sven amefafanua sababu za kumweka benchi Meddie Kagere licha ya kuwa mfungaji bora msimu uliopita, huku akitolea mfano wa mshambuliaji wa Juventus Higuain huwa alifunga goli 22 lakini hachezi.
That's something I discuss with him and not with you. I should not give explanations to the outside because that's between me and the player. Everything what is in between me and the player is not for media. You can ask me that question 100 times, but 100 times I will give you the answer that I will not discuss it with the outside. And Higuain scored 32 in Italy and he's not playing.
Mtazamaji wa TimesMajira TV, kwa mengine mengi zaidi endelea kusubscribe, kutana na notification, pia kulike na kushare kwenye YouTube channel yetu ya TimesMajira TV. Mimi ni Jacqueline Martin.